Amin. Allahumma amin. Hii ndio ofisi yangu sasa.
Wow. Hongera sana mama. Naona anakaribia kupata mjukuu hivi karibuni.
Aisha, siwezi kudanganya mtoto mzuri kama wewe.
Yonzo, siwezi kudanganya. Nitaweka ukweli wote.
Karibu sana. Hapa ni kwenu sasa. Anytime unakaribishwa.
Sasa mbona unajitoa ufahamu kama unajua ukweli?
Haya, mimba ina miezi mingapi sasa?
Naona una amani sana katika moyo wako.
Oh, asante sana. Huyu ni kazini wangu tu, tulikuwa tunazungumza masuala ya kifamilia.
Naona anatabasamu nzuri baada ya kumuona Zuu. Samahani mama, huenda nimeuliza kitu ambacho kimewakwaza labda.
Hichi kikao ni cha mwana na mama, hatukuhitaji hapa. Kuna jambo nataka tuongee kama hutojali.
Bila shaka mama yangu.
Jafari, unajua nakupenda mwanangu na nakuwazia mema.
Ndiyo mama, najua.
Unajua nini baba? Nimetokea kumpenda sana Aisha. Natamani awe pati ya familia yetu. Kama kuna tatizo niambie baba.
Hapana mama, sina tatizo. Aisha ni msichana mzuri sana. Mimi sina shida naye.
Unaonaje utendaji wake wa kazi hapo ofisini?
Anaonekana ni mchapakazi sana na ni mcheshi. Navyoona atapendwa sana na watu, maana amemfurahia ofisi nzima.
Sawa. Pili nina
Mama, naomba nikapumzike. Kesho ni siku pia mama yangu. Tutaongea.
Oh, Aika, unafanya nini hapa? Mbona ni usiku sana?
Sasa ndo mambo gani hayo shemeji? Ulikuwa unafanya nini na yule mwanamke kule kichochoroni?
Ndo nini kivipi sasa? Mbona sikuelewi?
Shemeji, acha kucheza na hisia za dada yangu. Sasa mbona unamchiti?
Hebu kaa kimya wewe, unaongea nini? Wewe ni nani alikwambia kwamba mimi simpendi mke wangu?
Lakini nimekuona na mwanamke mwingine kule.
So what? Si nilikwambia kwamba yule ni kazini wangu na nikakupa maelekezo yote?
Sasa unataka kujaji nini sasa tena?
Mimi sio mtoto mdogo.
Hey, sikiliza nikwambie kitu. Alright? Wewe nadhani utakuwa na stress zako tu. Eh? Pambana. Na very soon boyfriend wako anakwenda kuoa. Anamuoa mdada wetu wa kazi. Eh? Una lipi la kuongea? Oh. Dafa. Mbona kimya kimya?
Kuna nini? Mbona kuna kelele?
Mama, shikamoo.
Mama. Dafa nakusalimia.
Kesho asubuhi unahitajika branch ya Mwanza. Kuna dharura imetokea, unahitajika kwenda kusolve. Sawa?
Na wewe vipi? Kama kawaida yako utakuwa umeharibu eh?
Acha tu. Loss kubwa sana imetokea. Na sijui hata imekuwaje.
Nimesikia sauti ya Aika hapa.
Wewe naye masikio yako sijui yanasikia vibaya siku hizi.
Husband, ina maana mimi sijui sauti ya mdogo wangu?
Acha maneno mengi, sawa? Nenda kajiandae, kesho safari. Tunaenda Mwanza.
Safari hii utasafiri mwenyewe. Mimi kesho kutwa navunja vikoba. Kwa hiyo siwezi kwenda hiyo safari yako.
Hello handsome. Mimi ndo pumziko la moyo wako.
Siwezi kukubali kukupoteza kiurahisi hivi Jafari. Haiwezekani uondoke katika mikono ya mwingine ungali mimi nipo. Haiwezekani.
Aika, vipi? Mbona uko hivyo? Una huzuni?
Amna, kawaida tu Jafari. Vipi? Nyanza ameshafika tayari?
Hapana. Hadi natoka kumsindikiza Lakei alikuwa hajafika. Sijui sasa hivi. Japo ni mapema sana.
Alakei kasafiri?
Ndio. Ameenda Mwanza kwenye branch yetu. Kuna vitu ameenda kusolve, ila atarudi tu hivi karibuni.
Oh, amesafiri na dada au?
Lola yupo. Bro Lakei kaniambia amegoma kwenda. Hivyo yeye kamwacha hapa, tuko naye. Twende ndani ukapate chai kama utojali lakini.
Usijali, niko sawa.
Pole. Kama unaumwa mimi nikupeleke hospitali.
Hapana Jafari, ni uchovu tu.
Macho yako yananiambia kama unaumwa sana. Hebu twende ndani.
Kiukweli umenifurahisha sana mapenzi ya leo.
Usijali, ila ungevaa kwanza, usije ukakutwa hapa jamani.
Siogopi kwa kweli. Nitasema nilikuwa namhudumia mgonjwa wangu.
Na taulo jamani, hebu vaa nguo zako uwe safe. Na wajua watoto wangu.
Kwa hali yako ya sasa baby. Yaani hata nikitangaza ndoa, watoto wako lazima wanibariki. Sababu tu nimeiponya afya yako pakubwa sana.
Kwa hilo nashukuru. Wewe ni dokta mzuri sana kiukweli. Nataka uanze kumwangalia Zuu kwa ukaribu sana. Hivi karibuni nitaitwa bibi. Nina amani na furaha tele.
Usijali kwa hiyo kazi. Hongera kwake na kwetu bibi na babu mtarajiwa.
Tujiandae sasa twende sebuleni. Hii si sawa kwetu, tusije tukashtukiwa.
Shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo.
Marhaba. Mzima?
Mzima. Shikamoo.
Hongereni sana. Nafurahi kuona Nyonzo ukimsaidia Zuu. Ndo baba anaanza majukumu yake. Mke wake anatarajia kupata mtoto.
Asante sana Daktari Leo.
Itabidi nianze kutibia watu wawili sasa humu ndani. Wewe na mama yako.
Shikamoo mama.
Marhaba mwanangu, jambo.
Jambo.
Ujauzito wako una miezi mingapi ili nijue namna gani ya kukuanzishia kliniki?
Hapana, sijajua kiukweli daktari.
Okay. Kesho nitakuja na nesi wangu ili akimalizana na mama hapa ahamie kwako.
Kesho nataka nimpeleke baba yangu nikamtambulishe rasmi.
Okay. Jitahidi kwa hilo sababu anatakiwa aanze kliniki mapema ili ajue maendeleo ya ujauzito wake.
Ni kweli, uko sahihi Daktari Leo.
Sawa. Acha mimi niende sasa nikaendelee na majukumu. Tutaonana.
Hadi nijua nasumbuliwa na nini. Mbona kabeba vitu vizito na yeye ni mjamzito? Hapa kuna kitu hakiko sawa.
Lazima nesi aje mapema aangalie afya yake na maendeleo ya ujauzito wake.
Maajabu haya. Ya binti mwajabu kuvaa nikabu. Mbona ghafla?
Mambo Lola.
Hebu kuwa na heshima basi, mimi shemeji yako. Bora umerudi. Hapa kuna mambo yanaendelea. Bora umerudi. Hapa kuna mambo yanaendelea. Zuu ni mjamzito. Mdogo wako amechanganyikiwa. Kiasi mamako ameleta bonge la dada eti Jafari amuoe.
Huoni hiyo kama imekaa vibaya kwako? Mama anahitaji mjukuu wa kumrithisha mali zote hizi. Eti hauoni kama inaenda kumilikiwa na mtu laki? Kwa nini usitie bidii kupata mtoto na haraka hivi mapema?
Kwa hiyo unajisaulisha kama mdogo wako mayai yake yako mbali. Au niseme amekangia chipsi?
Unajua, na ndio maana kila siku nakusihi upate mtoto na mimi. Eti hutaki mtoto wetu aje kupata hizi mali.
Niongea taratibu bwana. Kuta zina masikio hizi.
Usijali, tutaweka siri tena kubwa sana. Mimi sitaki mali zetu ziende katika koo nyingine.
Vipi kama tukija kushikwa kama nilipata mtoto na wewe?
Usijali, tunaweza kutumia mimba yake kama fursa pia.
Sijakuelewa.
Utanielewa tu. Tunatakiwa kuwa makini sana na mama na huyu mwanamke mpya wa Jafari. Unaweza kuniambia jina anaitwa nani?
Anaitwa Aisha Karua.
Oh. Alisoma chuo na Jafari. Nafahamu.
Okay, good. Kazi yetu ni nyepesi.
Nitaishi katika uongo mpaka lini? Mama Jafari ananiamini mno. Siku akija kujua kuwa nilimdanganya, nitaiweka wapi sura yangu? Hivi Nyonzo, kwa nini akaongea uongo? Lakini ameniweka katika kitanzi kikubwa mno. Karibu Aika. Mimi na Nyonzo tunatarajia kuoana hivi karibuni.
Aisha hawezi kuwa mjamzito, ni setup tu ili kuniumiza. Hata hiyo ndoa pia mimi na mashaka nayo.
Young bro, kubali na utoke katika maisha ya Zuu. Yule sio wako tena.
Sio kirahisi hivyo. Naamini bado ananipenda.
Upo sure unachosema?
Jafari, just move on. Zuu ni wanyonzo kwa sasa.
Moyo wangu hujakubali bado kusema kweli. Kuna jambo sio la kawaida hapa.
Sawa, fata moyo wako, nini unasema?
Hi handsome. Yaani lazima nihakikishe unakuwa wangu hivi karibuni. Yaani utasahau shida zako zote za mapenzi unazopitia pamoja na kumsahau Zuu.
Uongee, unataka kuniambia nini kwani? Unanipa wasiwasi ujue.
Nyonzo, yaani hayuko karibu na mimi kabisa. Mimi na mtoto tunamhitaji sana.
Nitaongea naye. Tatizo Nyonzo ni kiburi, ndio shida.
Anatakiwa ajue mimi na mtoto tunamhitaji sana.
Mimi nitajua namna ya kudeal naye. Akileta kiburi, nitakwambia uje ukae huku. Najua hiyo itakuwa mbaya kwake.
Yaani nisaidie tu. Wewe pekee ndo unamweza Nyonzo.
Hilo swala niachie mimi. Atanyoka na kurudi katika mstari tu.
Nitashukuru mno.
Mimi mwenyewe kwangu sio kuzuri sana. Nyonzo kafanya upuuzi. Nisipokuwa makini naweza poteza hii familia.
Aliniambia, ila Nyonzo ni kichwa mbaya sana.
Niachie mimi, sawa? Wewe nenda kapumzike.
Hata salamu.